Asante sana mtazamaji, unatutazama kupitia Ukombozi TV na moja kwa moja unatutazama mubashara kutoka hapa Julius Nyerere International Airport, na kubwa zaidi tukiwa tumefika hapa kwa ajili ya mapokezi ya kumpokea mtumishi wa Mungu Nabii Bigi Malisa ambaye anatarajiwa kuwasili hivi punde tu hapa kuelekea katika kongamano ambalo linatarajiwa kufanyika siku ya kesho Jumapili katika viwanja vya Skanska Tegeta jijini Dar es Salaam, kongamano la maombi ya kuombea mikono ama kuombea mikono ambayo imekwisha fungwa. Na tayari mtumishi wa Mungu Nabii Bigi Malisa amekwisha wasili katika jiji hili la Dar es Salaam, na moja kwa moja mapokezi makubwa kwa kweli. Watu wa Dar es Salaam wamechangamka na wana furaha kubwa kwa mapokezi makubwa ya mtumishi wa Mungu kuwasili kwa mara ya kwanza ndani ya jiji la Dar es Salaam. Siri ni nini?
Kila kitu ni kizuri na mwaka ni mzuri. Hali ya hewa inaonekana nzuri na dalili zote za kiroho zinaonyesha kabisa kwamba mwaka 2024 ni mwaka mzuri kabisa. Kila dalili zinaonyesha mwaka huu ni mzuri kabisa. Na niko Dar es Salaam hapa kwa sababu Dar es Salaam ni lango la nchi, yani Dar es Salaam ndio lango la nchi ya Tanzania. Kwa hiyo tumekuja kuanza mwaka Dar es Salaam kwa sababu moja tu ya kitu kimoja kinachoitwa kuvunja mipaka, breaking limits.
Amen. Yes.
Huu ni mwaka wa kuvunja mipaka yote.
Amen.
Na maisha yetu kila kuna spiritual limitations, kuna mipaka ya kiroho ambayo ile mipaka haionekani kwa macho ya damu na nyama. Watu wanashindwa kwenda kwenye hatua mpya. Kuna mambo mengi ambayo hayaendi vizuri, unajaribu, unapambana, unatumia nguvu kubwa, matokeo yanakuwa kidogo. Ndio maana Daudi alisema kwenye Zaburi 131 mstari wa kwanza na wa pili, akasema yale yaliyonishinda, anasema sijisumbui kushughulika na mambo yashindayo nguvu zangu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo haviwezekani kimwili. Unaweza ukatumia elimu, unaweza ukatumia akili zako, lakini ukafeli. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo haviwezekani kwa akili, haviwezekani kwa elimu. Na ukiangalia maisha ya wanadamu yana mipaka mingi sana ya kiroho. Kuna mipaka mingi sana. Shangaa, unatamani upate kitu fulani ukipati, unajaribu kwenda kwenye hatua mpya upate hatua mpya, unajaribu ingine, anajaribu kuolewa na sifa za kuolewa anakosa. Mwingine ana sifa nzuri ya kupata kitu kizuri lakini hapati kile kitu kizuri kwa sababu kuna mipaka isiyoonekana. Kwa hiyo tupo Dar es Salaam kwa ajili ya tarehe 3 mwezi wa 3 kwa ajili ya operation ya maombi ya kuvunja mipaka, breaking limits.
Yeah. Amen.
Tuko hapo. Kwa hiyo watu wafahamu kwamba maisha yanaanzia rohoni. Usidharau mambo ya kiroho kwa sababu kila kitu kinaanzia rohoni. Utatumia bidii zote, unaweza ukawa na akili zote, unaweza ukawa na elimu zote, unaweza ukawa na sifa zote, lakini bado kuna vitu huvipati. Sasa unaweza ukashangaa kuna kitu utakiwa ukipate, kuna mahali ulitakiwa ufike, kuna kitu utakiwa ukipate, lakini hukipati kwa sababu huelewi mambo ya kiroho. Kwa hiyo kuna watu wengi wanaishi katika ulimwengu wa kawaida. Kwa hiyo akili, elimu changanya na nini? Na upako.
Amen.
Kwa hiyo nawakaribisha sana kwa ajili ya kongamano maalum la maombi ya kuvunja mipaka. Kwa hiyo kuna nguvu ya kiroho ukiipata, kuna mahali utafika.
Amen.
Lakini kwa akili zako, kwa bidii zako, kuna kitu hutakipata kwenye dunia. Kwa hiyo nawaalika watu wote waje kwenye kongamano kubwa la maombi tarehe 3 mwezi wa 3, maombi ya kuvunja mipaka, breaking the limits.
Asante sana. Dar es Salaam inakupenda sana na karibu sana mtumishi wa Mungu. Yes, ni Prophet Bigi Malisa kutoka ndani ya jiji la Mwanza ambaye tumempokea siku hii hapa ya leo akiwa amewasili kuelekea siku ya kesho kwenye kongamano linalotarajiwa kufanyika pale katika viwanja vya Skanska Tegeta jijini Dar es Salaam. Usikose wewe ambaye unatufuatilia wakati huu kupitia Ukombozi FM pamoja na Ukombozi TV. Karibu sana, kumbuka kwamba kuna kiingilio ni bure kabisa. Nyote mnakaribishwa katika viwanja vya Skanska jijini Dar es Salaam. Asante sana. Chris J Peter ndio jina la kwangu na crew nzima ambayo tumeweza kupiga kambi hapa katika viwanja hivi vya Julius Nyerere ndani ya Dar es Salaam. Karibu sana, karibu sana, tukutane.